Mtazamaji wa Kidani Stars, zikiwa zimebaki siku chache dirisha dogo la usajili kufunguliwa katika Ligi Kuu Tanzania Bara, Yanga haitaki masihara, imepanga kufumua kikosi kizima kwa kusajili wachezaji wapya 7 kwenye usajili wa dirisha dogo la msimu huu wa Ligi Kuu Bara linalotarajiwa kufunguliwa Desemba 16 mwaka huu kabla ya kukutana na watani wao Simba Januari 4 mwakani. Hiyo ikiwa ni siku chache tangu timu hiyo iondolewe kwenye hatua makundi ya Kombe la Shirikisho barani Afrika na Pyramids ya nchini Misri baada ya kufungwa ugenini mabao 3-0, zikiwa ni siku chache baada ya kupata kichapo cha mabao 2-1 hapa nyumbani. Wachezaji wanaotajwa hivi sasa katika usajili wa dirisha dogo ni beki wa timu ya taifa ya Rwanda na klabu ya Rayon Sports Erick Rutanga, mshambuliaji wa Coastal Union Ayoub Lyanga, Haruna Nyonzima anayecheza AS Kigali na Haji Mwinyi ambaye kwa sasa yupo KMKM. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo ni kuwa kamati ya ufundi ya Yanga tayari imekamilisha ripoti yake mapendekezo ya usajili kwa kuhakikisha anasajili wachezaji wapya 7 huku ikiwaacha baadhi kutokana na kutokidhi viwango katika timu hiyo. Katika usajili huo wachezaji wa tanzia safu ya ushambuliaji ambayo ndio tatizo linalosababisha wao waondolewe kwenye Ligi ya Mabingwa Afrika na Kombe la Shirikisho kutokana na kutokuwa na viwango. Lakini pia baada ya kuifanyia maboresho safu ya ushambuliaji, watahamia kwa kiungo kwa kusajili wachezaji wenye uwezo wa kuchezesha timu ikiwemo kupiga pasi za mwisho na za kufunga mabao, na Niyonzima akitajwa kurejeshwa kucheza nafasi hiyo. Na mtazamaji wa Kidani Stars, hizo ndio tetesi za usajili ambazo kwa sasa zimeanza mapema kabisa kwa timu ya Young Africans ili kuziba mapengo kwa wachezaji ambao hawajaonyesha kiwango. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidani Stars.